Mungu anataka kukubariki.
We got a lot of pastors up here.
Tuna wachungaji wengi hapa juu,
They will help you.
watanisaidia kukuombea.
Who are you?
Wewe ni nani?
That's our question.
Hiyo ndilo swali letu.
I'll tell you that answer.
Nitakwambia hilo jibu.
I'm sure for most of you, this is the answer.
Nina imani kwamba wengi wenu hili ndilo jibu.
You are a child of God.
Wewe ni mwana wa Mungu.
You are more than a conqueror.
Wewe ni zaidi ya mshindi.
You are a mighty warrior.
Wewe ni mpiganaji mkubwa.
You're special.
Wewe ni mtu wa muhimu. Mungu anakupenda.
And so I say to you today, come.
Na ndio maana nakwambia leo, njoo, njoo.
Stand up.
Simama.
Come.
Njoo kwake.
Meet with Jesus.
Kutana na Yesu.
Get the power of the Holy Spirit today.
Zipate nguvu za Roho Mtakatifu leo na ukutane na Mungu. Njoo. Njoo mbele tuombe.
Bwana Yesu atakuja kutoka mbinguni, atawaacha wote walio kama nyota,
Njoo tuombe. Njoo tuombe. Kuna watu ambao wanamtaka Yesu leo.
nyota za
Kuna watu ambao wanahitaji miujiza katika familia yao.
watu wake
Kuna watu ambao wanataka familia zao zitengenezwe. Kuna mambo mengi unataka Roho Mtakatifu akutendee katika maisha yako.
katika
Njoo tuombe pamoja. Njoo tuombe pamoja.
kama nyota, kama nyota za
Ni nani ambaye anataka kuokoka leo?
watu wake watang'aa katika taji yake kuna sifa kama nyota, kama za watu wake watang'aa.
Anataka watu waje mbele tuombe pamoja. Ni kwamba kuna watu wako na mahitaji mbalimbali. Kuna watu ni wagonjwa wa miili, kuna watu wako na haja ya kazi, kuna mtu yuko kazini lakini kazi yake haiendi vizuri. Kuna mtu ambaye ana mahitaji binafsi, hauna usafiri, unataka Mungu akufungulie milango ya baraka. Tuko hapa, tumekuja mbali, tunarudia majumbani kwetu, tunahitaji Mungu atangulie pamoja na sisi. Tukiwa humu ndani, kila mtu ana hitaji lake, kila mtu ana kile kitu ambacho anataka Mungu amtendee. Unapokuja hapa, sema na moyo wako, mwambie Mungu akutendee kile ambacho wewe unataka akutendee. Hicho ndicho mtumishi wa Mungu anataka. Nataka aombe pamoja na mtu kulingana na mahitaji yako. Kuja hapa mbele kunamaanisha kwamba una mahitaji ndani yako ambayo ungetaka Mungu akusaidie. Kuna mtu anataka nyumba yake iweze kuendana na misingi ya Kikristo. Kuna mtu ambaye kazini kwake kuna shida, anataka kubadili kazi, apate kazi nzuri. Kuna mtu ambaye ana gari lakini kila siku anakuwa ni mtu wa kufanya maajali. Kuna mtu ambaye unalala unaota umefanya ajali licha ya kwamba hujaifanya. Ni wakati wa kuombewa Mungu akuepushe na hizo ndoto mbaya. Kuna mtu ambaye unajifanya kuwa mwema kwa watu, lakini watu hawauoni wema wako. Kuna nguvu ambazo unaweza kuzipata kupitia maombi ili watu watambue yule Mungu aliye ndani yako. Umewavumilia watu, lakini watu hawaoni uvumilivu wako. Leo ni siku ya kufunguliwa kwa wale ambao wamefungwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu mwenyewe alisema, ukinionea
Wewe ndiye Bwana na Mwokozi, mtawala wa maisha ya wanadamu. Asante Yesu, asante Mungu muweza yote, katika jina la Yesu Kristo.
Amen.